Yes, bana, mambo vipi na karibu katika tathmini fupi ya uzinduzi wa michuano ya fainali za CHAN kwa mwaka 2025. Jana imefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tanzania imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zimepata fursa hii adhimu kwa ajili ya ufunguzi ama uzinduzi wa michuano hii. Nataka nisikie maoni ya mtangazaji wa taifa. Yeye moja kati ya watu ambao ni wachambuzi nguli wa masuala ya kimichezo. Mtangazaji wa taifa, twende tukaiangalie shughuli ambayo imefanywa jana na wizara husika ya maandalizi, lakini pia mpaka katika kuhakikisha kwamba uzinduzi unafanyika kwa siku ya jana.
Ya, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia pumzi ya uhai pasipo kuilipia chaji ya aina yoyote. Pili, naweza kusema kwamba maandalizi ya fainali hizi za CHAN kwa mwaka huu hapa 2025 ambazo zinafahamika kama CHAN 2024. Unaelewa? Nitakuja baadaye kidogo nikupe sababu kwamba kwa nini zinachezeka mwaka huu ili hali ya kwamba zinaitwa CHAN 2024. Nikizungumzia maandalizi wise ni kwamba kwa mwaka huu kwa 100% tumefanya maandalizi ambayo ni makubwa sana na tumefanya maandalizi ambayo ni ya msingi sana, lakini pia ni maandalizi ambayo yanaweza pia yakawa ni mfano wa kuigwa. Nikizungumzia kwa upande wa maandalizi ya timu yetu ya taifa, yamefanyika maandalizi makubwa sana. Timu ya taifa imepata wasaa mzuri wa kuweza kujiandaa kisaikolojia, kujiandaa kifizikali, lakini pia kujiandaa kimchezo. Nikiwa na maana ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania ilipata kambi takriban maeneo matatu. Walianzia kule nchini Misri, walikaa wiki kadhaa kwa ajili ya kuweza kupata kama nilivyosema kwamba kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya AFCON, kujiandaa wakiwa katika nje ya nchi, kuna umuhimu wake na kuna faida yake. Lakini pia walirejea nyumbani Tanzania, wakaenda katika jiji la Tanga kule, katika kile kituo cha TFF kilichopo Mnyanjani pale Tanga, walipata wasaa mzuri kabisa wa kujiandaa wao kama wao kama timu ya taifa. Lakini pia wakaelekea jijini Arusha katika eneo la Arusha kule, lakini pia wakacheza mashindano yale ya CECAFA yalikuwa ni ya timu nne, lakini Kenya alijitoa kutokana na sababu ambazo aliweza kuzitoa yeye za kimaandalizi ya timu yake ya taifa. Kwa akaona kwamba bora ajitoe ili aweze kupata wasaa mzuri wa kujiandaa accordingly to alivyosema yeye. Lakini pia zikabaki nchi tatu na timu ya taifa ya Tanzania mwisho wa siku ikaibuka na ushindi wa yale mashindano. Tuliona kale kapembe kale kamkonga kale ambacho walikitoa. Kwa hivyo ukiangalia kwa ujumla wake sasa, ni wakati mzuri ama ni wasaa mzuri ambao timu ya taifa ilipata kwenye kujiandaa. Sasa tuje kwenye upande wa maandalizi ya mashindano yenyewe. Kwenye upande wa maandalizi ya mashindano yenyewe inaonekana kama vile Tanzania ndio imeonekana sana, kwa sababu Tanzania sisi ndio tulipata nafasi ya kuwa mwenyeji wa ufunguzi, gemu ya kwanza ya ufunguzi, nikiwa namaanisha ya kwamba kwenye kukata utepe. Sio kwamba mataifa mengine yakuhusika. Mataifa mengine yamehusika katika zile games za mwendelezo, ambapo leo hii tunaambiwa mpaka sasa tunakwenda mitamboni Kenya kacheza uwanja wa Moi kule, Moi International Stadium, uwanja mkubwa na mpya, nafikiri wameuzindua hivi karibuni, na Kenya wamefanikiwa kuchomoza na ushindi wa goli 1-0, 1-0, 1 karai, 1 kidude dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo. Sasa kwa upande wa maandalizi wa ule mchezo, nikiwa nazungumzia uuzaji wa tiketi, nikiwa nazungumzia hamasa, nikiwa nazungumzia hata zile shamra shamra, nderemo, vile vimuemue. Unajua kaka, kuja kwenye fainali za CHAN ni maandalizi ya fainali zile kubwa za Afrika ambazo ni fainali za AFCON, ambazo pia tuna host nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Na sisi ni majirani na sisi ni ndugu. Lakini nataka nikwambie advantage ya sisi kupata mchezo wa ufunguzi. Kaa ukijua siku zote wanasema kwamba mwanzo mzuri hutengeneza kitu kizuri, na ndio maana Tanzania tukapata nafasi ya kuweza kuhost yale mashindano. Kwa hiyo inamaanisha kwamba uuzaji wa tiketi, unajua kuna taratibu za CAF wenyewe, alafu kuna taratibu za TFF, ama CAF wanashirikiana na TFF kwa ajili ya kuandaa mchezo. Mashindano ni ya CAF, sisi ndio wenyeji. Umeona? Nataka ni tuelewane kidogo hapo kwamba mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa sehemu ama bado nipo kwenye sehemu ya CHAN branding, kuweza kubrand mashindano haya ya CHAN. Nipo kwenye kamati moja ya kuweza kubrand mashindano haya ya CHAN. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi nime experience kule. Unajua mtu anaweza akasema kwamba pengine labda sisi Tanzania ndo tunaandaa mashindano, ni ya kwetu sisi hapa, mashindano ni ya Uganda, mashindano ni ya Kenya. No, Mashindano ni ya CAF na wale CAF wana taratibu zao za kushirikiana na nyinyi mashirikisho kwa ajili ya kuweza kuhost hayo mashindano. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mnavifanya nyinyi kama nchi, lakini mipaka yake ni hapa, mtakiwa mpaka wake ni hapa. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo watavifanya CAF, lakini mipaka yake ni hapa. Ushanifahamu? Na ndio maana hata kuna baadhi ya vitu vingi sana wanapanga CAF wenyewe. Kwa mfano kama kubrand uwanja, kwa mfano kama mdhamini mkuu 1xBet, lakini Total Energies, wale ndio wadhamini wa mashindano haya. Kwa hivyo shirikisho kama shirikisho litafanya kwa kushirikiana na shirikisho la nchi husika, litafanya kwa kushirikiana na nani? Na shirikisho la kabumbu barani Afrika, CAF. Kwa hiyo kuna maandalizi ambayo CAF wanayafanya kwa kushirikiana na shirikisho, lakini kuna baadhi ya maandalizi ambayo shirikisho mtayafanya, mtaambiwa bana, nyie andaeni as a host, lakini mipaka yenu ni hapa, msivuke hapa.
Tukivuka hapa.
Hamtakiwi kuvuka hapa. Na hivyo hamtakiwi kuvuka hapa, issue kubwa ni katika masuala ya labda wale waliopewa rights za kuonesha, lakini pia issue za mdhamini ambaye ni 1xBet pamoja na Total Energies. Kwa hiyo nyinyi kama shirikisho la nchi fulani, nyie fanyeni yote, lakini msiguse yale ambayo yanahusika na nyenzo msingi ya msingi katika hayo maandalizi. Yes. Kwa hiyo naweza nikasema kwa mfano katika mechi ya jana, kwanza katika maandalizi tunapongeza sana viongozi wa nchi yetu ya Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuingiza mkono na nguvu zake na akili zake zote katika soka. Huyo ndio influence ya kwanza. Lakini pia viongozi ambao ni watendaji wake wa chini kwa kuweza kujitoa na kwa kuweza kuonesha, na shirikisho la soka barani nchini Tanzania kwa kuweza kuonesha mshikamano na ushirikiano, kuonesha utayari, kwa sababu kama msipokuwa tayari brother, bidi hii hapa wanahitaji mataifa mengi. Afrika hapa kuna mataifa 55. Kila mmoja anahitaji hii nafasi. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba ni kazi na jitihada kubwa ambayo ilifanyika na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii nafasi inakuja Tanzania. Achana tu kwamba imeenda Uganda, imeenda Kenya, lakini tunazungumzia sisi as a country kwamba hii nafasi imekuja Tanzania kwa kushirikiana na mataifa mengine. Vinginevyo CAF wangeweza wakasema labda Kenya, Uganda washirikiane na taifa lingine, lakini sisi as a nchi tumeonyesha ushirikiano na mshikamano na utayari na kupambania kufight kuweza kupata, na ndio maana nafasi hii imekuja kwetu Tanzania.
Ni kwa namna gani ambavyo tumeweza kufanikiwa?
Mafanikio yapo makubwa sana. Mafanikio ya kwanza naweza nikakwambia kuna mafanikio ya kiuchumi. Ushanielewa, kwa maana kwamba kuna biashara nyingi zimefanyika kwa kipindi hiki cha fainali za AFCON. Fainali zimeanza Agosti 2, zitakwenda mpaka Agosti 30. Ushanifahamu? Kwa maana kwamba tuanzie kwanza kwenye hotels, hoteli zile. Hapa Tanzania zimekuja nchi 4 ukijumlisha na sisi ni watano, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana kuna hoteli 5 zitakuwa zimeshapata fursa ya kuweza kuhosti, kuwapokea wageni ambazo ni hizo nchi ngapi? Nchi 4. Mafanikio yapo makubwa sana. Mafanikio ya kwanza naweza nikakwambia kuna mafanikio ya kiuchumi. Ushanielewa, kwa maana kwamba kuna biashara nyingi zimefanyika kwa kipindi hiki cha fainali za AFCON. Fainali zimeanza Agosti 2, zitakwenda mpaka Agosti 30. Ushanifahamu? Kwa maana kwamba tuanzie kwanza kwenye hotels, hoteli zile. Hapa Tanzania zimekuja nchi 4 ukijumlisha na sisi ni watano, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana kuna hoteli 5 zitakuwa zimeshapata fursa ya kuweza kuhosti, kuwapokea wageni ambazo ni hizo nchi ngapi? Nchi 4. Lakini pia kama ukifahamu kwamba wanakuja na mashabiki wao. Ushanifahamu? Kwa hivyo kama wataamua kupanga hoteli hiyo moja inayopangwa na nchi husika, it's okay. Lakini wakiamua ku move on kwenda kwenye sehemu nyingine, it's okay. Kwa hiyo kibiashara hiyo ni advantage kubwa sana. Tunazungumzia hiyo ni biashara zile, yani kama yale mapato ya moja kwa moja, mapato ambayo yapo rasmi, sawa? Tutazungumzia kwenye issue ya usafiri. Kwanza ngoja nije kwanza kwenye issue ya chakula kwanza. Katika lile eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa pale kuna some restaurants, lakini pia kuna vibanda vingi vya chakula. Fainali zimeanza Agosti 2, zitakwenda mpaka Agosti 30. Ushanifahamu? Kwa maana kwamba tuanzie kwanza kwenye hotels, hoteli zile. Hapa Tanzania zimekuja nchi 4 ukijumlisha na sisi ni watano, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana kuna hoteli 5 zitakuwa zimeshapata fursa ya kuweza kuhosti, kuwapokea wageni ambazo ni hizo nchi ngapi? Nchi 4. Lakini pia kama ukifahamu kwamba wanakuja na mashabiki wao. Ushanifahamu? Kwa hivyo kama wataamua kupanga hoteli hiyo moja inayopangwa na nchi husika, it's okay. Lakini wakiamua ku move on kwenda kwenye sehemu nyingine, it's okay. Kwa hiyo kibiashara hiyo ni advantage kubwa sana.
Kwanza ngoja nije kwanza kwenye issue ya chakula kwanza. Katika lile eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa pale kuna some restaurants, lakini pia kuna vibanda vingi vya chakula. Au watalisha mashabiki hata wa Tanzania. Mfano mzuri ni jana. Jana Watanzania wengi wamefurika katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumeona kuna watu wanauza chipsi, kuna watu wanauza chakula, kwa kizungu wanasema meal. Kuna watu wanauza dina pale, ushanifahamu eh? Ya, waliuza vyakula, walifanya biashara, biashara zilienda. Lakini pia tukija kwenye usafiri. Hapa hapa kwenye usafiri bana, ndugu yangu, naweza nikasema kwanza niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wamefanya kitu cha msingi sana siku ya jana. Unajua brother, ilikuwa mtu anatoka Sinza ama anatoka Mwenge kwenda Taifa anatumia chini ya saa moja. Just imagine kuna Nyerere Road, kuna hii sijui Kilwa Road, kuna barabara nyingi nyingi ambazo sasa ilikuwa jana mtu anafanya option. Mimi niamue nipitie njia gani, lakini within less than one hour mtu anafika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo ni kama labda kuna kautaratibu fulani kaliwekwa cha kwa sababu issue kubwa ni yale wanasema nini, yale malori ya mizigo yale. Kwa sababu unajua Kilwa Road yanatoka bandarini kule alafu yanapita hivi labda eti Kilwa Road au wengine wanakuja kutokea Kariakoo na vitu kama hivyo. Lakini jana brother, ilikuwa ni rahisi sana. Mimi Dar es Salaam kidogo kuna kuaga kuna kama kashida cha usafiri, lakini pia ukiangalia miundombinu ya barabara ambayo inajengwa sasa hivi, karibia barabara zote za Dar zinajengwa. Kwa hivyo kipindi cha nyuma kidogo au before ya mashindano ni kama kulikuwa kuna kama kwaro fulani hivi, kashida shida kale ka usafiri, lakini baada ya ufunguzi ama kwenye huu msimu wa CHAN huu, wa mashindano ya CHAN, sidhani kama kutakuwa na foleni. Na jana uzuri mmoja nimeshuhudia, mimi natoka uwanja wa Benjamin Mkapa saa 4 mara baada ya game. Kutokana na aina ya usafiri niliokuwa nautumia, mimi sikutumia zaidi ya saa moja mpaka kufika kwangu Kawe. Mimi naishi Kawe Beach pale. Kwa hivyo mimi niwapongeze kwa hilo, wamelifanya vizuri, na kama haka ka utaratibu natamani kaendelee mpaka mwishoni mwa mashindano, kwa sababu kulikuwa kuna foleni za hapa na pale na nini, lakini kwa msimu huu naona barabara wameweza kuziachia, hamna foleni, hamna nini. Kwa hivyo sasa in terms of usafiri, wapo wenye mabasi walifanya biashara kusomba watu kutoa taifa, kutoa maeneo mbalimbali kuwaleta Benjamin Mkapa. Lakini pia sio hivyo, nilisikia mkuu wa mkoa wa Mwanza alitoa basi kwa ajili ya kuja kusafirisha mashabiki, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitoa mabasi kwa ajili ya kupeleka mashabiki uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini yale mabasi alitoa bure, lakini wale si wanalipwa, wale wanalipwa, wale wanaotoa ile huduma ya kusafirisha mashabiki, wale wamiliki wa mabasi wanalipwa. Lakini sio hivyo tu, kuna bodaboda walifanya kazi kusafiri, kutoa mashabiki sehemu moja kuwapeleka Taifa na kuwatoa Taifa na kuwarudisha majumbani kwao. Daladala zilifanya kazi brother, bajaji zilifanya kazi brother. Kwa hiyo hayo kwa ujumla kibiashara ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia kwenye utalii. Kwenye utalii niliona kampeni ya bodi ya utalii ilikuwa nasema Tinga Tanzania. Tinga Tanzania pia nimeona ni hashtag ambayo imeenda sana, imesafiri umbali mrefu sana, kwa sababu kwa mfano let's say Burkina Faso wanakuja, Mauritania wanakuja hapa, au Jamhuri ya Afrika ya Kati wanakuja hapa, na timu nyingi zingine ambazo zinaenda Zanzibar. Kama ukijua Zanzibar ni kisiwa cha utalii, kule wataenda kule wataangalia sijui magofu, wataona sijui vivutio vya utalii. Lakini pia hata wakija Tanzania tuna mlima Kilimanjaro, watajua kumbe ndio nchi ambayo unapatikana mlima Kilimanjaro. Yes. Lakini pia tuna vivutio vingi, hata mashabiki hawa ni wakati wao sasa wanaweza wakatumia huu wasaa kwa ajili ya kwenda kutembelea Ngorongoro, kwa ajili ya kwenda nyumbani kwetu Kilimanjaro kule. Jua mimi natokea mkoa ambao unapatikana mlima mrefu kupita yote barani Afrika, mkoa wa Kilimanjaro, na viingilio ni cheap sana. Kwa hivyo waende wakakwee mlima Kilimanjaro. Lakini pia kuna Olduvai Gorge ambalo ili ni fuvu la binadamu wa kwanza, linapatikana jijini Arusha. Umeshanielewa? Kuna Momela, kuna Tarangire, umeshanielewa? Kuna Kitulo. Yaani wachague wenyewe. Bana, unataka kwenda hifadhi ya taifa ya Gombe ni wewe. Unataka kwenda hifadhi ya taifa ya Kitulo ni wewe. Kwa kipindi hiki cha mashindano ya CHAN, mgeni kutoka Afrika ya Kati, mgeni kutoka Mauritania, mgeni kutoka Mauritius, nafasi ni ya kwenu. Mlima Kilimanjaro upo pale, mmepata nafasi, mmepata fursa na kibali cha kutembelea ardhi ya Tanzania, ardhi ya asali na maziwa. Muda ndo huu. Kwa hivyo katika yote, kwa hivyo tunaweza kusema ni mafanikio. Niulize swali la Taifa Stars.
Sawa. Jana wakati natoka uwanjani nilikutana na baadhi ya watu, so walinitoa pale pale uwanjani by the way, wanarudisha nyumbani kwa ajili ya kwenda kupumzika.
Yes.
Miongoni mwa maswali ambao walikuwa wananiuliza, unaionaje timu, unaizungumziaje, tunatoboa?
Okay, sawa. Niangalizie kwanza kama mic iko on, tunaendelea.
Wiki bro.
Sawa. Sasa Nilikuwa nimesahau kidogo kwanza kwenye issue ya mafanikio. Samahani brother.
Kati ya yale mafanikio ambayo uliyataja nyuma.
Yes. Katika yale mafanikio ambayo niliyataja nyuma, nimesahau muziki wa Singeli brother. Muziki wa Singeli ni wa kwetu Tanzania. Ushanifahamu eh?
Yeah.
Unanifahamu vile?
Yeah.
Muziki wa Singeli ni muziki wa Tanzania na jana kulifanyika tamasha kubwa sana la Singeli. Lilifanyika mara baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Katika zile fursa bana, nilikuwa nimesahau kwamba Singeli, muziki wa Singeli ni muziki wa Tanzania, ni muziki wa asili ya Tanzania, lakini pia kwa kupitia platform ya CHAN ilikuwa ni wasaa mzuri sana wa kuweza kuuza muziki wetu kimataifa, kwa sababu yapo mataifa mbalimbali ambayo yanashuhudia. Na jana katika ufunguzi brother, mataifa yote duniani yalikuwa macho Tanzania kwa ajili ya kushuhudia. Kwa hiyo tukapata platform hii na sisi wa Tanzania tukasema tutembee nayo bwana. Kwa hivyo fursa zilipatikana kwanza za kuweza kuuza muziki wetu wa Singeli kimataifa. Naamini jana watu walikuwa Algeria walicheza Singeli, walishuhudia. Watu waliokuwa sijui Khartoum Sudan walishuhudia Singeli. Watu waliokuwa sijui Blantyre Malawi huko, watu waliokuwa sijui Havana Cuba waliangalia. Watu waliokuwa sijui Paris France huko, Hawaii walishuhudia muziki wa Singeli. Kwa hivyo hiyo ni advantage kubwa ambayo tumeitumia kwa kupitia nini? Platform ya CHAN. Lakini pia wasanii wetu walifaidika. Wewe unafikiria wasanii waliotumbuiza pale hawakuingiza chochote kitu?
Hawakutumbuiza bure.
Hawakutumbuiza bure. Hiyo ni fursa kwao. Wasanii karibu wote, niliona wasanii wengi pia Tata So wengine wa Singeli, niliona kuna wasanii wengine waliokuwa pale. Nilimsikia Chidi Benz, Chidi Benz chu chu chuma. Bwana Chidi. Ase mimi nasemaje ndugu yangu? Usimkatie mtu tamaa ingali akiwa hai. So tamasha la Singeli lilikuwa ni platform kubwa ya kuuza wasanii wetu kimataifa, lakini pia walifaidika kwa sababu walienda kutumbuiza katika show, walipata chochote kitu. Mimi naamini kwamba mke wa msanii wa Singeli jana kafaidika, mtoto wa msanii wa Singeli jana kwa kupitia CHAN kafaidika, mjukuu, shangazi, mjomba, anko, shemeji wa msanii wa Singeli jana kafaidika.
Wote wamenufaika.
Na msanii wa Singeli kama alikuwa na simu mbovu, naamini jana amepata kiwango cha kwenda kununua iPhone 16 Pro Max brother.
Noma sana. Sasa turudi hapa hivi. Jana tumeshinda goli 2 dhidi ya Burkina Faso. Tukawa tunajiuliza maswali mengi kwamba mwanzo wetu umekuwa mzuri na wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Tuna uwezekano wa kutoboa?
Nyota njema huonekana asubuhi, lakini wanakuambia kwamba huwezi kufika namba 9 na 10 bila kuanzia 1 na 2. Kwa hivyo sisi kama Taifa Stars jana tumeanzia 1 na 2. Sasa hivi tunaitafuta 3, 4 na 5 ili kuweza kuifikia namba 9. Nachoweza kusema ni kwamba kutokana na aina ya kikosi ambacho cha Taifa Stars kilichopo kwa hivi sasa, ni moja kati ya vikosi bora zaidi kuwahi kutokea katika karne ya soka nchini Tanzania. Simaanishi kwamba wengine hawakuwa vizuri, namaanisha kwamba walikuwa vizuri, lakini kwa msimu huu wamekuwa vizuri zaidi. Nikitazama kikosi ambacho kilicheza siku ya jana na nikitazama morali ya timu ya taifa ambapo ipo mpaka kwa sasa hivi, na nikitazama kundi letu, aina ya teams ambazo tunataraji kwenda kukutana nazo, mimi kwa upande wangu naweza kukuambia kwamba sijaona mpinzani ambaye anaweza akamzuia Taifa Stars kutokana na huu moto wa bati alionao kwa sasa hivi.
Alionao.
Mechi ya pili tarehe 6, Tanzania tunataraji kutupa karata yetu ya pili kucheza dhidi ya Mauritania, si ndivyo? Mauritania nikimtazama katika renki za FIFA yupo mbali sana, lakini pia nikimtazama katika renki za CAF yupo mbali sana, sisi tupo juu yake. Kwa hivyo sidhani kama anaweza ana uzoefu wa kuweza kuisumbua Taifa Stars ambayo imeshiriki katika mashindano mbalimbali, imeshiriki kwa miaka hivi karibuni kama taifa tumefanikiwa kufuzu katika mashindano mbalimbali, isipokuwa tu kufuzu ni jambo jingine na kwenda kufanya vizuri ni jambo jingine. Kwa hivyo katika hizi nchi zote nne ambazo tumepangwa nazo, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akatusumbua hapa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kuheshimu kwa kila aina ya mpinzani. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Soka sometimes ni mchezo ambao una matokeo katili sana. Naweza nikakwambia kwamba mifano ipo hai na mifano inaonekana. Kwa hivyo katika mchezo wa pili ambao karata ya pili ambao Stars wanatakiwa wakacheze dhidi ya Mauritania, mchezo ambao unapigwa pale Stade de Lupaso majira ya saa 2 kamili za usiku, wanatakiwa waende kwa kumheshimu mpinzani wake ambaye ni Mauritania. Nikikwambia soka ni matokeo katili brother, nitakwambia fainali za mwaka 2019 ilikuwa ni fainali za Copa America. Timu ya taifa ya Colombia Wanatolewa na Argentina kwa mikwaju ya penalti 6-5, lakini kama ukifahamu kwamba timu ya taifa ya Colombia ilikuwa haijapoteza mchezo wowote. Kwanzia wameanza na hii game ya kwanza walimfunga Argentina goli 1-0. James Rodriguez anakuwa na nyumbani anadondosha machozi, analia, anasema katika michezo ambayo ina matokeo katili hapa duniani ni soka. Sisi tunakuwa na nyumbani kwa kufungwa kwa mkwaju wa penalty, lakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho sisi tumeshinda. Lakini Argentina huyu huyu kuna baadhi ya games katika makundi alipoteza, lakini Argentina huyu huyu ndo anakwenda finali. Kwa hivyo hatuhitaji kabisa tuwazembee. Nitakupa mfano mwingine. Katika fainali za Euro 2006 kuna timu moja ilikuwa surprise package sana, ilikuwa inaitwa Iceland. Iceland walifika mpaka katika hatua ya robo fainali. Walimfunga nani? Walifika nusu fainali. Walimfunga Uingereza ambaye ilikuwa ni mkubwa, ni giant. Uingereza wana timu ya taifa ambayo ni nzuri sana. Lakini Uingereza wana ligi yao ni nzuri na kubwa. Ukiniambia katika ligi bora mbili duniani nitakutajia mojawapo ligi ya Uingereza. Wengi wanasema kwamba ligi ya Uingereza ni ligi bora namba moja duniani. Mimi Amedeo Sisomi nasema kwamba ligi ya Uingereza ni ligi namba 2 duniani. Nasema kwamba ligi namba 1 duniani kwa ubora ni ligi ya Hispania, La Liga. Uingereza alifungwa na Iceland ambao kwa kipindi hicho Iceland kwa sensa ya mwaka 2004 huko iliyofanyika kwa miaka ile, Iceland ni nchi ambayo ilikuwa ina population ya wakazi 200,000, lakini ilikuwa ina population ya idadi ya magari 300,000. Ushanifahamu? Lakini England wakaenda wakawapuuza, mwisho wa siku wakafunga goli 1-0, watu wakaingia nusu finali. Kwa hivyo tusiwadharau, tujiandae sisi kama taifa. Matokeo yapo hapa, tushavuka kwenye makundi hapa, tushavuka hapo. Hapo wakati huo kocha wa Taifa Stars anapanga panga vitu vyake, inabidi anapanga kwamba tunapata ushindi huku, afu anawaza kidogo, anachungulia robo.
Ni kwa namna gani ambavyo tumeweza kufanikiwa?
Mafanikio yapo makubwa sana. Mafanikio ya kwanza naweza nikakwambia kuna mafanikio ya kiuchumi. Ushanielewa? Kwa maana kwamba kuna biashara nyingi zimefanyika kwa kipindi hiki cha finali. Finali zimeanza Agosti 2, zitakwenda mpaka Agosti 30. Ushanifahamu? Kwa maana kwamba tuanzie kwanza kwenye hotels, hoteli zile. Hapa Tanzania zimekuja nchi 4 ukijumlisha na sisi ni watano, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana kuna hoteli 5 zitakuwa zimeshapata fursa ya kuweza kuhosti, kuwapokea wageni ambazo ni hizo nchi ngapi? Nchi 4. Lakini pia kama ukifahamu kwamba wanakuja na mashabiki wao. Ushanifahamu? Kwa hivyo kama wataamua kupanga hoteli hiyo moja inayopangwa na nchi husika, it's okay. Lakini wakiamua ku move on kwenda kwenye sehemu nyingine, it's okay. Kwa hiyo kibiashara hiyo ni advantage kubwa sana. Kwanza ngoja nije kwanza kwenye issue ya chakula kwanza. Katika lile eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa pale kuna some restaurants, lakini pia kuna vibanda vingi vya chakula. Au watalisha mashabiki hata wa Tanzania. Mfano mzuri ni jana. Jana Watanzania wengi wamefurika katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumeona kuna watu wanauza chips, kuna watu wanauza chakula, kwa kizungu wanasema meal. Kuna watu wanauza dina pale, ushanifahamu? Ya, waliuza vyakula, walifanya biashara, biashara zilienda. Lakini pia tukija kwenye usafiri. Hapa hapa kwenye usafiri bana, ndugu yangu, naweza nikasema kwanza niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wamefanya kitu cha msingi sana siku ya jana. Unajua brother, ilikuwa mtu anatoka Sinza ama anatoka Mwenge kwenda Taifa anatumia chini ya saa moja. Just imagine kuna Nyerere Road, kuna hii sijui Kilwa Road, kuna barabara nyingi nyingi ambazo sasa ilikuwa jana mtu anafanya option. Mimi niamue nipitie njia gani, lakini within less than 1 hour mtu anafika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo ni kama labda kuna kautaratibu fulani kaliwekwa cha kwa sababu issue kubwa ni yale wanasema nini, yale malori ya mizigo yale. Kwa sababu unajua Kilwa Road yanatoka bandarini kule alafu yanapita hivi labda eti Kilwa Road au wengine wanakuja kutokea Kariakoo na vitu kama hivyo. Lakini jana brother, ilikuwa ni rahisi sana. Mimi Dar es Salaam kidogo kuna kuaga kuna kama kashida cha usafiri, lakini pia ukiangalia miundombinu ya barabara ambayo inajengwa sasa hivi, karibia barabara zote za Dar zinajengwa. Kwa hivyo kipindi cha nyuma kidogo au before ya mashindano ni kama kulikuwa kuna kama kwaro fulani hivi, kashida shida kale ka usafiri, lakini baada ya ufunguzi ama kwenye huu msimu wa chani huu, wa mashindano ya chani, sidhani kama kutakuwa na foleni. Na jana uzuri mmoja nimeshuhudia, mimi natoka uwanja wa Benjamin Mkapa saa 4 mara baada ya game. Kutokana na aina ya usafiri niliokuwa nautumia, mimi sikutumia zaidi ya saa moja mpaka kufika kwangu Kawe. Mimi naishi Kawe Beach pale. Kwa hivyo mimi niwapongeze kwa hilo, wamelifanya vizuri, na kama haka ka utaratibu natamani kaendelee mpaka mwishoni mwa mashindano, kwa sababu kulikuwa kuna foleni za hapa na pale na nini. Lakini kwa msimu huu naona barabara wameweza kuziachia, hamna foleni, hamna nini. Kwa hivyo sasa in terms of usafiri, wapo wenye mabasi walifanya biashara kusomba watu kutoa taifa, kutoa maeneo mbalimbali kuwaleta Benjamin Mkapa. Lakini pia sio hivyo, nilisikia mkuu wa mkoa wa Mwanza alitoa basi kwa ajili ya kuja kusafirisha mashabiki, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitoa mabasi kwa ajili ya kupeleka mashabiki uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini yale mabasi alitoa bure ndio kwa serikali, lakini wale wanalipwa, wale wanaotoa ile huduma ya kusafirisha mashabiki, wale wamiliki wa mabasi wanalipwa. Lakini sio hivyo tu, kuna bodaboda walifanya kazi kusafiri, kutoa mashabiki sehemu moja kuwapeleka Taifa na kuwatoa Taifa na kuwarudisha majumbani kwao. Daladala zilifanya kazi brother, bajaji zilifanya kazi brother. Kwa hiyo hayo kwa ujumla kibiashara ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia kwenye utalii. Kwenye utalii niliona kampeni ya bodi ya utalii ilikuwa nasema Tinga Tanzania. Tinga Tanzania pia nimeona ni hashtag ambayo imeenda sana, imesafiri umbali mrefu sana, kwa sababu kwa mfano let's say Burkina Faso wanakuja, Mauritania wanakuja hapa, au Jamhuri ya Afrika ya Kati wanakuja hapa, na timu nyingi zingine ambazo zinaenda Zanzibar. Kama ukijua Zanzibar ni kisiwa cha utalii, kule wataenda kule wataangalia sijui magofu, wataona sijui vivutio vya utalii. Lakini pia hata wakija Tanzania tuna mlima Kilimanjaro, watajua kumbe ndio nchi ambayo unapatikana mlima Kilimanjaro. Yes. Lakini pia tuna vivutio vingi. Hata mashabiki hawa ni wakati wao sasa wanaweza wakatumia huu wasaa kwa ajili ya kwenda kutembelea Ngorongoro, kwa ajili ya kwenda nyumbani kwetu Kilimanjaro kule. Jua mimi natokea mkoa ambao unapatikana mlima mrefu kupita yote barani Afrika, mkoa wa Kilimanjaro, na viingilio ni cheap sana. Kwa hivyo waende wakakwee mlima Kilimanjaro. Lakini pia kuna Olduvai Gorge ambalo ili ni fuvu la binadamu wa kwanza, linapatikana jijini Arusha. Umeshanielewa? Kuna Momela, kuna Tarangire, umeshanielewa? Kuna Kitulo. Yaani wachague wenyewe. Bana, unataka kwenda hifadhi ya taifa ya Gombe ni wewe. Unataka kwenda hifadhi ya taifa ya Kitulo ni wewe. Kwa kipindi hiki cha mashindano ya CHAN, mgeni kutoka Afrika ya Kati, mgeni kutoka Mauritania, mgeni kutoka Mauritius, nafasi ni ya kwenu. Mlima Kilimanjaro upo pale, mmepata nafasi, mmepata fursa na kibali cha kutembelea ardhi ya Tanzania, ardhi ya asali na maziwa. Muda ndo huu. Kwa hivyo katika yote, kwa hivyo tunaweza kusema ni mafanikio. Niulize swali la Taifa Stars.
Sawa. Jana wakati natoka uwanjani nilikutana na baadhi ya watu, so walinitoa pale pale uwanjani by the way, wanarudisha nyumbani kwa ajili ya kwenda kupumzika.
Yes.
Miongoni mwa maswali ambao walikuwa wananiuliza, unaionaje timu, unaizungumziaje, tunatoboa?
Okay, sawa. Niangalizie kwanza kama mic iko on, tunaendelea.
Wiki bro.
Sawa. Nilikuwa nimesahau kidogo kwanza kwenye issue ya mafanikio. Samahani brother.
Kati ya yale mafanikio ambayo uliyataja nyuma.
Yes. Katika yale mafanikio ambayo niliyataja nyuma, nimesahau muziki wa Singeli brother. Muziki wa Singeli ni wa kwetu Tanzania. Ushanifahamu eh?
Yeah.
Unanifahamu vile? Muziki wa Singeli ni muziki wa Tanzania, na jana kulifanyika tamasha kubwa sana la Singeli. Lilifanyika mara baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Katika zile fursa bana, nilikuwa nimesahau kwamba Singeli, muziki wa Singeli ni muziki wa Tanzania, ni muziki wa asili ya Tanzania, lakini pia kwa kupitia platform ya CHAN ilikuwa ni wasaa mzuri sana wa kuweza kuuza muziki wetu kimataifa, kwa sababu yapo mataifa mbalimbali ambayo yanashuhudia. Na jana katika ufunguzi brother, mataifa yote duniani yalikuwa macho Tanzania kwa ajili ya kushuhudia. Kwa hiyo tukapata platform hii na sisi wa Tanzania tukasema tutembee nayo bwana. Kwa hivyo fursa zilipatikana kwanza za kuweza kuuza muziki wetu wa Singeli kimataifa. Naamini jana watu walikuwa Algeria walicheza Singeli, walishuhudia. Watu waliokuwa sijui Khartoum Sudan walishuhudia Singeli. Watu waliokuwa sijui Blantyre Malawi huko, watu waliokuwa sijui Havana Cuba waliangalia. Watu waliokuwa sijui Paris France huko, Hawaii walishuhudia muziki wa Singeli. Kwa hivyo hiyo ni advantage kubwa ambayo tumeitumia kwa kupitia nini? Platform ya CHAN. Lakini pia wasanii wetu walifaidika. Wewe unafikiria wasanii waliotumbuiza pale hawakuingiza chochote kitu?
Hawakutumbuiza bure.
Hawakutumbuiza bure. Hiyo ni fursa kwao. Wasanii karibu wote, niliona wasanii wengi pia Tata So wengine wa Singeli, niliona kuna wasanii wengine waliokuwa pale. Nilimsikia Chidi Benz, Chidi Benz chu chu chuma. Bwana Chidi. Ase mimi nasemaje ndugu yangu? Usimkatie mtu tamaa ingali akiwa hai. So Tamasha la Singeli lilikuwa ni platform kubwa ya kuuza wasanii wetu kimataifa, lakini pia walifaidika kwa sababu walienda kutumbuiza katika show, walipata chochote kitu. Mimi naamini kwamba mke wa msanii wa Singeli jana kafaidika, mtoto wa msanii wa Singeli jana kwa kupitia CHAN kafaidika, mjukuu, shangazi, mjomba, anko, shemeji wa msanii wa Singeli jana kafaidika, na msanii wa Singeli kama alikuwa na simu mbovu, naamini jana amepata kiwango cha kwenda kununua iPhone 16 Pro Max, brother.
Noma sana. Sasa turudi hapa hivi, jana tumeshinda goli 2 dhidi ya Burkina Faso. Tukawa tunajiuliza maswali mengi kwamba mwanzo wetu umekuwa mzuri na wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Tuna uwezekano wa kutoboa?
Nyota njema huonekana asubuhi, lakini wanakuambia kwamba huwezi kufika namba 9 na 10 bila kuanzia 1 na 2. Kwa hivyo sisi kama Taifa Stars jana tumeanzia 1 na 2. Sasa hivi tunaitafuta 3, 4 na 5 ili kuweza kuifikia namba 9. Nachoweza kusema ni kwamba kutokana na aina ya kikosi ambacho cha Taifa Stars kilichopo kwa hivi sasa, ni moja kati ya vikosi bora zaidi kuwahi kutokea katika karne ya soka nchini Tanzania. Simaanishi kwamba wengine hawakuwa vizuri, namaanisha kwamba walikuwa vizuri, lakini kwa msimu huu wamekuwa vizuri zaidi. Nikitazama kikosi ambacho kilicheza siku ya jana na nikitazama morali ya timu ya taifa ambapo ipo mpaka kwa sasa hivi, na nikitazama kundi letu, aina ya teams ambazo tunataraji kwenda kukutana nazo, mimi kwa upande wangu naweza kukuambia kwamba sijaona mpinzani ambaye anaweza akamzuia Taifa Stars kutokana na huu moto wa bati alionao kwa sasa hivi.
Alionao.
Mechi ya pili tarehe 6, Tanzania tunataraji kutupa karata yetu ya pili kucheza dhidi ya Mauritania, si ndivyo? Mauritania nikimtazama katika renki za FIFA yupo mbali sana, lakini pia nikimtazama katika renki za CAF yupo mbali sana, sisi tupo juu yake. Kwa hivyo sidhani kama anaweza ana uzoefu wa kuweza kuisumbua Taifa Stars ambayo imeshiriki katika mashindano mbalimbali, imeshiriki kwa miaka hivi karibuni kama taifa tumefanikiwa kufuzu katika mashindano mbalimbali, isipokuwa tu kufuzu ni jambo jingine na kwenda kufanya vizuri ni jambo jingine. Kwa hivyo katika hizi nchi zote nne ambazo tumepangwa nazo, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akatusumbua hapa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kuheshimu kwa kila aina ya mpinzani. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Soka sometimes ni mchezo ambao una matokeo katili sana. Naweza nikakwambia kwamba mifano ipo hai na mifano inaonekana. Kwa hivyo katika mchezo wa pili ambao karata ya pili ambao Stars wanatakiwa wakacheze dhidi ya Mauritania, mchezo ambao unapigwa pale Stade de Lupaso majira ya saa 2 kamili za usiku, wanatakiwa waende kwa kumheshimu mpinzani wake ambaye ni Mauritania. Nikikwambia soka na matokeo katili brother, nitakwambia fainali za mwaka 2019 ilikuwa ni fainali za Copa America. Timu ya taifa ya Colombia wanatolewa na Argentina kwa mikwaju ya penalti 6-5, lakini kama ukifahamu kwamba timu ya taifa ya Colombia ilikuwa haijapoteza mchezo wowote. Kwanzia wameanza na hii game ya kwanza walimfunga Argentina goli 1-0. James Rodriguez anakuwa na nyumbani anadondosha machozi, analia, anasema katika michezo ambayo ina matokeo katili hapa duniani ni soka. Sisi tunakuwa na nyumbani kwa kufungwa kwa mkwaju wa penalty, lakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho sisi tumeshinda. Lakini Argentina huyu huyu kuna baadhi ya games katika makundi alipoteza, lakini Argentina huyu huyu ndo anakwenda finali. Kwa hivyo hatuhitaji kabisa tuwazembee. Nitakupa mfano mwingine. Katika finali za Euro 2006 kuna timu moja ilikuwa surprise package sana, ilikuwa inaitwa Iceland. Iceland walifika mpaka katika hatua ya robo finali. Walimfunga nani? Walifika nusu finali. Walimfunga Uingereza ambaye ilikuwa ni mkubwa, ni giant. Uingereza wana timu ya taifa ambayo ni nzuri sana. Lakini Uingereza wana ligi yao ni nzuri na kubwa. Ukiniambia katika ligi bora mbili duniani nitakutajia mojawapo ligi ya Uingereza. Wengi wanasema kwamba ligi ya Uingereza ni ligi bora namba moja duniani. Mimi Amedeo Sisomi nasema kwamba ligi ya Uingereza ni ligi namba 2 duniani. Nasema kwamba ligi namba 1 duniani kwa ubora ni ligi ya Hispania, La Liga. Uingereza alifungwa na Iceland ambao kwa kipindi hicho Iceland kwa sensa ya mwaka 2004 huko iliyofanyika kwa miaka ile, Iceland ni nchi ambayo ilikuwa na population ya wakazi 200,000, lakini ilikuwa ina population ya idadi ya magari 300,000. Ushanifahamu? Lakini England wakaenda wakawapuuza, mwisho wa siku wakafunga goli 1-0, watu wakaingia nusu finali. Kwa hivyo tusiwadharau, tujiandae sisi kama taifa.
Matokeo yapo hapa, tushavuka kwenye makundi hapa, tushavuka hapo. Hapo wakati huo kocha wa Taifa Stars anapanga panga vitu vyake, inabidi anapanga kwamba tunapata ushindi huku, afu anawaza kidogo, anachungulia robo. Ndio.